Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, nam ni katika habari zako za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi. Makala yako leo hii inakuelekea kule nchini Tanzania ambako huyu si mwingine bali ni Tundu Lissu. Huyu ni Tundu Lissu atinga Kariakoo, azungumza kero za viwango vya kodi. Hapo katika habari picha, huyo ni makamu mwenyekiti wa Chadema, si mwingine bali ni Tundu Lissu akiwa na wafanyabiashara wa soko la Kariakoo alipokutana nao na kuzungumza masuala mbalimbali ikiwemo kero ya kodi. Huyo ni Tundu Lissu. Katika muktasari tu, huyo ni Lissu ataka viwango vya kodi kwa kuangaliwa upya kwa kuwa wazi ili anayelipa naye anayekusanya ajue ni kiasi gani. Dar es Salaam. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara Tundu Lissu amesema mfumo wa viwango vya kodi vinapaswa kuwa wazi ili anayelipa ajue analipa kiasi gani na anayekusanya aweze kujua anakusanya kiasi gani. Lissu ameeleza hayo siku ya Jumatano Julai tarehe 5 mwaka 2023 alipokutana na wafanyabiashara wa soko la Kariakoo na kuzungumza nao. Hivyo ameahidi kilio cha wafanyabiashara wengi kinatokana na maamuzi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, hivyo kubana haja ya kubadilisha mfumo wa ulipaji wa kodi. Na haya masuala yanahitaji mabadiliko ya mifumo. Tukimnukuu walisema haya masuala yanahitaji mabadiliko ya mifumo wa ulipaji kodi na sheria zetu za kodi vile vile yanahitaji mabadiliko ya wakusanya kodi. Lissu amesema vile vile kunahitajika mabadiliko ya wakusanya kodi na kuwa na watu wenye weledi. Tunapaswa kubadilisha watendaji wetu wasiofaa waondolewe, watakaofaa waajiriwe. Kiujumla tunahitaji watu watakaokuwa na haki, aliweza kusema Bwana Tundu Lissu. Lissu pia amesema vile vile kunahitaji mabadiliko ya wakusanya kodi na tunapaswa kubadilisha watendaji. Hivyo Lissu ametembelea soko hilo la kimataifa ikiwa ni zaidi ya mwezi upite tangu Mei 15 mwaka 2023 ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliongea na wafanyabiashara hao kwa mara ya kwanza baada ya mgomo wa kupinga ushuru mpya wa store na kero mbalimbali kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Hata hivyo, Kassim Majaliwa aliagiza kusimamisha kikosi kazi cha TRA kilichokuwa kinakusanya ushuru wa soko hapo, huku katika kikao chake cha pili kilichofanyika viwanja vya Mnazi Mmoja aliunda kamati ya kushughulikia kero hizo. Okay, naam, hiyo ni habari ambayo imetufikia hapa mezani ambako makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara si mwingine bali ni Tundu Lissu amesema mfumo wa viwango vya kodi vinapaswa kuwa wazi ili anayelipa ajue analipa kiasi gani na anayekusanya ajue anakusanya kiasi gani.